Wanasiasa, kama huwezi kuunga mkono mashindano ya AFCON basi bora ukae kimya. Nimeona mahali mtu kasema, unajua inabidi tuandikie FIFA, tuandikie CAF, unajua fai sisi tuandae AFCON, hatuko salama si nini. Guys, michezo ndiyo inaunganisha watu. Jamii hata zilizofarakana, inapokuja michezo, inapokuja mpira, kuna wakati wanasimamisha mifarakano yao kupisha matukio makubwa ya kisports na kiburudani. Kuna mitifuano ya kisiasa kwa nchi jirani ambazo zinashiriki, tutashirikiana kuandaa AFCON. Sijawahi kuona mwanasiasa wa hizo nchi akizungumzia matatizo yaliyopo ndani kuyahamishia kwenye AFCON. Sijawahi. Tena wana mitifuano kuliko sisi, hatuwawezi hata robo. Kila siku ni sekeseke tu kwao. Wao siasa ni asubuhi, mchana, jioni, lakini huwezi kukuta opposition au mtu wa nani asema, unajua AFCON haifai kuja hapa kwa sababu sisi tunatifuana. Au tuandikie FIFA. FIFA kwanza na deal na vyama vya siasa. FIFA ipi hiyo? Marekani na Iran, najua nini? Wamepandisha bei ya mafuta duniani kwa sababu ya migogoro wao na vita vyao. Lakini Iran, Marekani akasema bwana, we Irani usije hapa kushiriki, hana mamlaka. Au World Cup, FIFA sasa bwana, ondoa World Cup Marekani, ifanyike Mexico tu na Canada kwa sababu wao wana mgogoro na nini na nini. Wana vita. Vita ndugu zangu. Miaka ya nadhani ilikuwa ya 69 huko 70, wakati wa mgogoro wa Nigeria, ambao kuna jimbo lilikuwa linaitwa Biafra. Jimbo la Biafra lilikuwa linataka kujitenga kutoka Jamhuri ya Nigeria. Colonel Ojukwu alikuwa maarufu sana zamani, ndio alikuwa kiongozi wa lile jimbo la Biafra. Kataka kujitenga kutoka Nigeria. Mgogoro wao unahusu mambo ya mafuta na nini na mambo ya makabila. Vita vinapigwana. Na mind you, Tanzania those days chini ya baba wa taifa ilikuwa haikupeleka support ya kijeshi kwa Biafra, lakini kwenye diplomasia yake na kimaadili wakawa wanaiunga mkono Biafra kujitenga. Mwalimu Nyerere marehemu alitumia neno tunaunga mkono kidiplomasia na kimaadili, sio kijeshi. Vita vinapigana, watu maelfu kwa maelfu wanauawa. King Edson Arantes do Nascimento Pele alikuwa na ziara ya kutembelea bara la Afrika na timu yake ya Santos. Na kupeni nondo hizi ili muwe nazo vijana. Hao wakawa wamechomeka, wanataka Santos ije kucheza hapa na Yanga. Wakatoa kanga kabisa Yanga zimeandikwa Pele na Santos, wageni wa Yanga. Nakupeni hizo nondo. Pele sasa katika ziara kishapangiwa aende Nigeria, lakini kuna vita kule vya Biafra. Wale mabwana wa vita Ojukwu na ule mwingine alikuwa anaitwa Ole Gonsu, jina yake gumgumu, wakakubaliana tusimamishe vita kwa sababu Pele anakuja hapa na Santos. Damn! Unaona nguvu ya mpira, vita vilisimama, tusimamishe. King akashuka Surulere Stadium akawapiga goli pale, akacheza timu ya taifa ya Nigeria. Nakumbuka katika kitabu chake someni, kinaitwa My Life and Beautiful Game. Shida wa vijana siku hizi hamtaki kusoma.
Pele anasema katika tukio lililowahi kumhuzunisha, alimpiga chenga yule goalkeeper kama madoido hivi, afu akafunga. Yule kipa akalia pale uwanjani, kalia machozi, analia kwamba kafungwa goli kama la kudhalilishwa. Pele ikabidi amfuate, akamwambia goalkeeper, kumbuka umefungwa na Pele wewe, ukufungwa na Yikpe. Wewe alokufunga ile goli ni King Pele. Kwa hiyo usilie, heshimu uwezo wangu. Ndio vita vilisimama ndugu zangu, kwa ajili ya hasa leo hizi challenges zipo, hatukatai, lakini hazihusiki na mpira huu. AFCON hii ikija hapa kuna manufaa makubwa kwenye sekta ya biashara, mama lishe, wauzaji, sijua kila kitu, uchumi wa watu, boda boda. Sisi kule halmashauri ya jiji bajeti yetu ya makusanyo yetu ya 2025/26 tumekusanya bilioni 152. Ndio 26/27 tumeweka bilioni 170. Bilioni 170. Kwa nini tumeongeza makisio yetu ya kukusanya bilioni 170? Mojawapo ni kwa sababu hapa kuna AFCON, fursa za kibiashara zitaongezeka, tutaendelea kukusanya zaidi. Mtu anakuambia AFCON iondoke, AFCON hivi inahusika vipi? Unawanyima fursa, hata ni wahandisi mtakosa fursa. Hebu fikiria AFCON ijayo, mechi imemalizika, wanakuja hapa coach wa timu ya taifa ya Egypt, Hossam Hassan. Wewe Hossam Hassan unamjua? Si ulikuwa unamuona tuna kipara chake kule Marekani, anakaa hapa poka mimi. Mnakaa waandishi pale mnamuoja. Na mjifunze Kiingereza vizuri na Kiarabu na Kifaransa. Anakuja kocha wa timu ya taifa ya Nigeria. Mnataka kutunyima fursa kwa sababu ya mambo yetu ya kisiasa. Tunaheshimu, tunawaheshimu, lakini mpira uwe beyond that. Mpira ni mchezo wetu. Yaani tusitumie opportunity ya kuzungumza na watu kutaka kuharibu hata jambo letu. Sisi ndio furaha yetu. Umeona juzi Young Africans wamekuja na parade. Wale watu wametoka mbio mpaka Jangwani. Simba wameenda afu akapita papa Yanga wasiofanya nini, nasikia. Hakuna chama cha siasa kinaweza kufanya hivi. Mpira uko zaidi ya siasa kwenye nchi hii. Hakuna. Sio CCM, sio chama chochote. Watu watoke mbio. Pa, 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 pa. Hoi, hoi, hoi. Sasa mpira huu tuachiwe tu. Tofauti zenu za kisiasa, mimi ningeomba endeleeni nazo, lakini msihusishe mpira wetu. Jamani, mpira ni kitu kingine. Mimi niwaombe sana katika hili wanasiasa, kama huwezi kuunga mkono mashindano ya AFCON, basi bora ukae kimya. Huwezi kuunga mkono masuala yetu ya michezo, kaa kimya. Mpira ni kitu kingine katika maisha yetu sisi, hasa maskini kama sisi. Ndio maana umeona serikali inawekeza kwenye mpira. Si vizuri kujibizana na wanasiasa katika jambo la michezo. Tunawahitaji wote, tujenge nyumba moja. Kuna wakati marehemu Idi Amin akiwa rais aliandaa, nadhani kama sio Challenge Cup, Eastern Central Club Champions. Wakati huo kuna mgogoro baina ya Tanzania na Uganda.